Mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo tunakwenda kuiangazia ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tumeshuhudia CAF wameweza kuchezesha draw kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tumeshuhudia draw hiyo klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndio wakilishi ambao wanatuwakilisha katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba tayari wameshafahamu wanakwenda kukutana na nani, huku Yanga Sports Club nao pia tayari wameshafahamu kwamba wanakwenda kukutana na nani katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao watakwenda kuanzia katika ile hatua ya awali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Agasti, mwezi wa 8 mwishoni, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika hatua ya awali. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kupangiwa kucheza na klabu ya soka ya ASAS kutoka Djibouti, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Yanga Sports Club mchezo wao wa kwanza watauanzia ugenini, kisha watakuja kumalizia katika dimba la Mkapa. Kama Yanga Sports Club wakifanikiwa kushinda mchezo huo, basi moja kwa moja katika raundi ya kwanza watakwenda kucheza kati ya mshindi wa Otoho Doyo kutokea DR Congo ama El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo tunaona ili Yanga aweze kutinga hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, basi anahitajika kumfunga klabu ya ASAS kutokea Djibouti na kushinda mechi kati ya mshindi wa Otoho ama El Merreikh ya pale nchini Sudani. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wataanzia katika raundi ya kwanza, ambapo Simba yeye atamsubiri mshindi kati ya African Stars kutokea Namibia ama Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club wao wameweza kupata kitonga, na tunashuhudia timu hizo zote za nchini Tanzania mechi zao wataanzia ugenini kisha watakuja kumalizia nyumbani. Sasa mara baada ya Yanga Sports Club kupangiwa klabu ya soka ya ASAS kutoka Djibouti, ngoja tukaifahamu klabu hii ikoje, klabu hii ina wasifu gani hapa barani Afrika? Je, rekodi zake zikoje? Basi hawa ndio wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga, ASAS. Kwanza ifahamike ASAS hiki ni kifupi. Kwa jina la urefu kabisa klabu hii inafahamika kwa jina la Association Sportive di Ali Sabie Djibouti Telecom, ni kutoka kule katika nchi ya Djibouti, ambapo klabu hii wameshiriki ligi kuu ya nchini Djibouti. Na klabu ya ASAS imeanzishwa mwaka 1991, ambapo tunaishuhudia klabu hii kwa sasa ina miaka 20 na ina miaka 32. Na tunaona kwa upande mwingine klabu hii inamiliki uwanja wao binafsi unaofahamika kwa jina la El Hadjana Sassi Goudled Aptidon, na uwanja huu una uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000. ASAS wamefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya ndani, yani Djibouti Premier League mara 7 na Djibouti Cup mara 3. Djibouti Cup ni kama lile kombe la FA pale katika nchi ya Djibouti. Na kwa upande mwingine hii ndiyo klabu yenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote katika nchi ya Djibouti. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga wanakwenda kukutana na majiant kutokea Djibouti. Lakini kama ni Mtanzania hapo umeweza kuwafahamu hao ASAS ambao ni wapinzani wa Yanga kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nenda eneo la comments kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya ASAS kutokea Djibouti. Kwa upande wako, je, una